Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete ameongoza waombolezaji katika kuaga na kuzika mwili wa mfanyabiashara na mwenyekiti wa makampuni ya Motsun Group ShubhashPatel iliyofanyika kwa kuchomwa moto katika makaburi ya Wahindu Makumbusho jijini Dar es Salaam. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Mwili wa marehemu mfanyabiashara maarufu hapa nchini ShubhashPatel ilianzia hapa katika mtaa wa Swami, ambapo watu wa kada tofauti walipata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Pia vile vile rais wa serikali ya awamu ya 4, rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa miongoni mwa viongozi waliofika katika eneo hili na kutoa heshima zao za mwisho.
Sasa ukiachilia na kazi yake kubwa sana aliyofanya katika mkoa wetu kwenye masuala ya viwanda, amekuwa pia ni mdau mkubwa sana wa maendeleo. Ukiwa pale Lugoba, ile shule ya sekondari ya Lugoba ile ni zaidi ya 90% ni uwekezaji wake mwenyewe pale. Amesaidia katika miundombinu ya majengo, vifaa mbalimbali. Kwa hiyo ukiangalia ile Lugoba sekondari maana yake ni asilimia zaidi ya 90 ni mkono wake mwenyewe.
Kubwa zaidi ni niipe pole pia serikali na TPSF kwa ujumla kwa kupoteza mlipa kodi mkubwa, kwa kupoteza mzalisha ajira mkubwa na kwa kupoteza mpambanaji ambaye alikuwa anapenda kuiona sekta binafsi inaendelea kuimarika kwa kuweza pia hata kuendana na matakwa ya awamu ya tano ya kuendelea kuwa na viwanda ili kuboresha uchumi wa taifa letu.
Zoezi la kuaga mwili huo ambao ulikuwa umehifadhiwa katika eneo maalum katika nyumba ya ibada ya Wahindu lilihudhuriwa na makundi ya watu mbalimbali wakiwemo wanafunzi na wananchi wengine wa kada tofauti, ambapo wakili wa makampuni hayo Bwana Jerome Msemwa akazungumzia kifo hicho kwa makampuni yake.
Kikweli inapotokea msiba kama huu tumepata pengo kubwa sana. Ushauri wake, busara zake, mawazo yake, kwa kweli ni pigo kubwa, ila tunategemea waliobaki tupambane, tumwenzi, kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Baada ya zoezi la kuaga kukamilika nyumbani kwa Shubhash, mwili huo ulipelekwa moja kwa moja Mikocheni, eneo ambalo lina viwanda vingi vya mfanyabiashara huyo, na kutoa nafasi kwa wafanyakazi wote kutoa heshima zao za mwisho na kueleza namna walivyoguswa na kifo cha bilionea huyo mzaliwa wa Lugoba mkoani Pwani.
Msiba umetugusa sana kwa sababu wafanyakazi wa siku nyingi humu ametulea bila ubaguzi, haangalii rangi wala kabila. Alikuwa anaangalia kila rika, si mtoto si mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru ametulea vizuri.
Kwa kweli tumesikitishwa sana kiasi kwamba kuna mambo ambayo alikuwa anategemea kufanya kwa wafanyakazi wake, lakini hii yote kutokana na ugonjwa ambao ulichukua muda mrefu sana. Kwa hiyo imeshindikana hata kuweza kukaa na wafanyakazi kujua tatizo la wafanyakazi wanahitaji nini, lakini tulijitahidi sana kadri ya uwezo wetu kusali kila siku kumwombea bosi wetu.
Akitoa salamu za serikali wakati mwili huo ulipowasili katika makaburi ya Wahindu Makumbusho jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maziko, naibu waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Kigahe amesema
Marehemu ndugu yetu ShubhashPatel alikuwa ni mdau mkubwa sana wa sekta ya viwanda na biashara, na hasa ameweka msingi kwenye sekta ya viwanda na biashara, na hasa katika kipindi hiki ambapo serikali ya awamu ya tano imejipambanua kuhakikisha sekta ya viwanda na biashara inakuwa ndio injini, ndio muhimili wa maendeleo ya nchi yetu.
Marehemu mfanyabiashara ShubhashPatel ambaye ameacha watoto wawili, licha ya kuwa mmiliki wa makampuni ya Sayona Twist, Simtank, White Sand Hotel, MMI cha kutengeneza nondo na makampuni mengine, pia alikuwa mwenyekiti wa wenye viwanda vya chuma hapa nchini, mjumbe wa Baraza la Biashara Taifa, mwenyekiti wa CTI na mjumbe wa TPSF. Ndiyo safari ya mwisho ya mfanyabiashara ShubhashPatel katika makaburi haya ya makumbusho jijini Dar es Salaam, ambapo safari yake ya maisha inahitimishwa kwa mwili wake kuchomwa moto. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Mwenyezi Mungu apumzishe mahala pema peponi marehemu ShubhashPatel. Amina. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.
Na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.